Samia kwa kutokimbilia urais amekidhi vigezo vya kuwa kiongozi wetu ambavyo Kambarage alitoa mwaka 95. Mwalimu akiwa Mbeya hapa 95 kwenye Mei Mosi alisema ukimwona mtu anapenda sana urais ni kumkwepa kama ukoma, hafai. Kwa kuwa uongozi wa nchi ni mgogoro, ni mzigo. Kwa hivyo vigezo vya Kambarage Samia anavyo, hakukimbilia hata umakamu, zaidi sana urais wa nchi. Sasa viongozi kama Samia Suluhu Hassan wanasema nabii akubariki kwao. Unampata Daudi mfalme. Mfalme Daudi alikuwa ni kiongozi, uongozi ulikuwa ndani yake. Baba yake mzazi hakujua Daudi ni kiongozi, alimkataa hadharani, alipowekwa ombi kwamba huyu hawezi kuwa kiongozi wa nchi. Ilikuwaje Nyerere akapata uongozi ndani ya chama kile cha ukombozi? Ametoka bara, na katika kile chama chao hawakuangalia udini, maana Waislamu walikuwa wengi, yeye alikuwa Mkristo Katoliki. Ilikuwaje Mwalimu alipata cheo kile cha wenyekiti? Lakini alifanya vizuri, akaacha alama duniani Kambarage ya kujenga umoja na mshikamano wa Waafrika. Kwa Samia Suluhu Hassan ana sifa hizo. Wakati Jakaya anamaliza wenyekiti wa chama, sherehe yake ya mwisho wakiwa Singida, Samia Suluhu Hassan alikuwa pale kama mgeni rasmi, lakini mwenyekiti, makamu wa rais. Mwisho wa sherehe Jakaya alimuita Samia Suluhu Hassan makamu wa rais. Hey, njoo hapa. Samia akasimama akaja. Jakaya akampa mkono. Hey. Mimi moyo wangu ulishtuka, nilikuwa naangalia TV. Usiku saa 8 nikampigia simu Jakaya. Kwa neema ya Mungu akapokea. Nikamwambia, mheshimiwa, ule mkono umempa Samia, ingekuwa kwetu ningesema mwachie upako wa kifalme. Ule mkono haukuwa kawaida. Akasema nilikuwa nampa mkono, sasa ule mkono una jambo. Sasa haina maana kwamba Samia Suluhu Hassan anafurahia kifo cha Magufuli. Ni ramani ya Mungu. Mungu alijua kwamba John ataishi miaka hii, ataondoka. Nani ataongoza nchi hii? Akatazama mioyo ya Watanzania wote, akaenda Unguja, akampata Samia, akamuingiza katika mifumo ya uongozi. Ndio nyota ikawaka Samia. Na mimi nawaambia Watanzania wote, kila wote kabisa, tazameni ambavyo Samia anafanya kazi. Kwanza neno moja tu, wale wazee wa siku nyingi mtakumbuka, wakati nchi hii tumepata shida ya mafuta miaka 70, 80, uchumi ulikuwa umedorora. Ilikuwa magari yote kuendesha Jumapili mwisho saa 8. RPC atakuwa anasoma vyao. Askari ambaye kapaki gari nyumbani. Yanatembea magari malori tu na mabasi ndio yanatembea. Lakini taksi, saluni, mambo miaka ya 79 au 80 mwanzoni miaka wakati wa kufunga mkanda. Lakini Samia, tazama alivyo rais wetu. Kama RPC una kumbukumbu utanikumbusha. Mimi sijawahi kuona rais anatoa fedha yake ya serikali yake kwenda kusaidia mfumuko wa bei wa sukari, mfumuko wa bei si wa nini. Lakini Samia amefanya kitu cha ajabu sana. Amesema mzigo huu wa mafuta kupanda bei, wananchi hao hawatabeba peke yao. Serikali itahusika kubeba mzigo huu. Nasikia mafuta kuanzia kesho Dar es Salaam tunanunua shilingi 3,000 na kitu. Nasikia, sina uhakika. Meya utanisaidia. Inaweza tukanunua 2,300. Yaani atashuka kiasi kikubwa sana. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki sana.